Unaambiwa na mawazo tu pakule, kichwani hauna shule, demu wako najiuza lafu na bei ni kama bure. Huyu anaitwa Young Killer Msodoki. Tunaambia binafsi umeelewa nini? Hii ndio ile heshima ya kitaa kupitia Street Out Upcoming ya CMB Bright TV. Usisahau kusubscribe, uka like na uka comment. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Leo katika Street Upcoming niko indo bwana mwanangu sana, tutaweza kupiga na story tofauti tofauti. Na mwingine anajulikana kama Takesh Clever in the building man. Tunawapenda dada, tunawago nowhere. Hii hapa inaitwa Street Upcoming na mwanetu sana. Vipi mzee?
Kama kawaida.
Safi baba, naona umepoa sana.
Wara.
Hii hip hop na nyie pia mnapoaga sana, maana hip hop mnakuwa wagumu wagumu nyie.
Ya, si ndo vitu vyetu hivi.
Kupoa.
Ya.
Unafanya miondoko aina gani? Kuna wale wanafanya nini trap, kuna wale wanafanya ngumu. Upo wapi?
Mi kwenye rap yani kila mziki wanafanya ngumu, trap, miziki yote wanadondoka.
Yote.
Yote.
Mwanangu, tuaminishe washikaji kupitia Street Upcoming, kwa sababu kama ni upcoming lazima uwe mkali mwanangu kuja hapa kufanya interview. Twenzetu.
Yeah, Demu wangu anajivunia sana kuwa na mimi, anasema bwanangu handsome boy, isitoshe ni msanii. Ngoja nikupe siri, si kwa kumtongoza nilitema sana voko, si kwa kwenda bichi tulipiga sana foto, ila si kwa kuja geto nilipiga tu kimoko. Niliogopa majirani sijeanza choko choko, mtoto akilinga utasema vile linge, sasa siombe kitembea iko kiuno kama lingi. Akisema naumwa mimi ndo dokta kumuguza, alifanya same Tegeta kati kwetu mimi ni buza. Demu wangu kitu ambacho anachoniuzi kila siku vocha nataka nimtumie mimi, ila siku akinichiti nitamtumia jini.
Mwanangu, hivi katika mziki wa hip hop wenyewe wanasema mnakuwa na misingi yenu. Wewe unajua misingi yenu ya hip hop?
Ya kabisa.
Ipi misingi ya hip hop?
Yani misingi ya hip hop kwanza, kitu ambacho unakiamini kwamba hiki ni sahihi kwa upande wako, basi mtu asikutoe, kwa sababu kila mtu anakuja na neno lake na kila mtu anakuwa anaamini kwenye misingi yake. Mtu mwingine unaweza ukafanya hip hop design fulani, labda ukafanya ngumu sana, mwingine akakwambia kwamba ngumu hailipi, inabidi uswitch ufanye hivi. Lakini kama una misimamo yako, unaamini kwamba huu ndo muziki wangu ambao mimi binafsi naweza kuufanya, basi unafanya na sio kumsikiliza yeye anasemaje.
Wanasemaga hip hop ni asilimia kubwa ya watu. Yaani ukikuona unafanya hip hop wanakuona kwanza kama umepoteza, cha pili wanaona muni muni tu yule anafanya muziki ya kiuniuni. Wewe kwa kweli kwaje katika kuanza kufanya muziki wa hip hop?
Hivyo ni kweli ni vitu ambavyo vipo, lakini ni kama kitu chochote, kama una nia huwezi kusikiliza maneno ambayo fulani anazungumza nini. Lazima wewe uangalie binafsi kwa upande wako kwamba kitu unachokifanya kina maslahi gani na wewe unaifanya kwa msingi ipi. Yep. Ni muda mrefu sana ambao nimeweza kuzungumzia kwamba hip hop ni muziki fulani wa kiuni, lakini kila siku zinavyozidi kwenda ma legend na ma underground wanathibitisha kwamba hip hop sio muziki wa kiuni kutokana na vitu ambavyo wanavifanya.
We day one kuanza muziki ambao unafanya ni hip hop mtaani, unaanza kuintroduce kwa labda mfano wazee wako ambao wakati unaanza kufanya hip hop, wazee wako kauli gani ambayo ya kwanza waweza kukuambia kuhusiana na muziki ambao unaweza kuufanya?
Kauli ya kwanza aliniambia kwamba unapoteza muda, tafuta kitu kingine cha kufanya. Yeah.
Ukisikia kauli kama hizo unakuwaga ni mtu aina gani?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa inanivunja sana, lakini sasa hivi ni kauli ambazo nishazizoea, kila unapopita ndo maneno ambayo yanazungumzwa kila siku.
Katika hizo kauli ambazo wanazungumza wazee katika kazi zako ambazo unafanya, washikaji mtaani wanasemaje kuhusu muziki wako unaweza kuufanya, ili mradi wazee wako ambao unasema yuko na kuvunja sasa hivi waweze kuamini kwamba mwanetu anachokifanya ameingia katika kufanya biashara ya muziki?
Washikaji wana support kwa asilimia fulani. Yeah, washikaji wana support kwa upande wao.
Na wazee hawatii comment yoyote kwamba mwanetu tunaona unachokifanya ni kizuri, endelea kupambana?
Wazee kwa upande wao yani ni kama wanazungumza tu kwamba da mwanetu kwa sababu umeamua kufanya, okay fanya, lakini inaona kabisa kama itoke from my heart. Yeah.
Una ngoma ngapi ambazo ushaweza kuziachia mpaka right now kwa raia?
Kwa sasa hivi naweza kusema na ngoma moja tu ambayo tayari ndo, ila sijaiachia sehemu yoyote, yani ngoma ambayo ndo nimeifanya tayari.
Producer gani ambaye kasimamia muziki wako?
Aliko Sax Record. Yeah.
Jamaa ni mkubwa au ni producer ambaye wewe mwenyewe unaweza kumudu wenyewe wanasema?
Unajua kila mtu mkubwa kwa nafasi yake. Yeah, kila mtu mkubwa kwa nafasi yake. Mimi nadhani mpaka kufanya naye ngoma ilikuwa ni connection tu. Yeah.
Hujawahi kuambiwa katika miondoko yako ambayo unaweza kuifanya hiyo ya hip hop unaondoka miondoko ya Disaster Vina?
Hapana.
Basi mimi nakupa hiyo comment leo.
Okay sawa.
Repeat again tena mwanangu, tuweze kufurahia, tu enjoy.
Yeah, wao wanaweza kublame, wafanye wapate madem. Si tuna yetu dream, Tufanye tufike sehemu, ndo maana pa mjini hatuzubai na masnichi hatuwapi hai, acha waseme kwa tunajidai, mwanzo litona katakataka, sasa buu tuna waka waka, wanashangaa na kila nembo sindo pra, tunapita kama gaa, tunapita na shangaa, sina nembo ya mtaa huu, tukikokega tunapiga pa pa pa.
Pa pa pa. Unyama baba. Hivi una mtu ambaye anaweza kusimamia muziki wako anaweza kufanya?
Kiukweli yupo mtu ambaye ndo ananisupport, ya ni brother ya Mungu ambaye ananisupport kwa namna moja au nyingine. Vinginevyo hamna mtu mwingine zaidi yake.
Ya Mungu, ilikuwaje mpaka ukapata connection naye aweze kukusimamia katika kazi yako anaweza kufanya?
Brother ya Mungu nilikutana naye kwenye studio ya naniliu hiyo ya Sax Record. Ndio sema ambapo nilikutana naye. Na hata ile ngoma ambayo Jah Bless nilifanya, yeye ndo mtu ambaye amechangia na ameonyesha support kubwa sana mpaka ile ngoma mimi kuifanya.
Yeye kaonesha support kwenye nini? Kaingiza yeye sauti au ka support kile ambacho umekifanya?
Yaani kwamba mtu kwamba producer ambaye nimefanya naye ile kazi ambayo yeye ndo amenitengenezea ile production, yeye ndo alikuwa na mudu, yani kwamba yeye ndo alikuwa anazungumza naye. Mimi binafsi nisingeweza kwa sababu ni ngoma ambayo kiukweli nilifanya tu free, sikulipia chochote. Na nilifanya free ni kwa sababu ya brother ya Mungu ambaye amechangia.
Huwa mnakomaga wapi nyie ambao ni underground katika tasnia hii ya muziki? Kupata management na kufanya video katika kazi zenu, maana asilimia kubwa huwa wanaachia audio tu. Ugumu unakuwepo wapi katika kuachia video na kupata management?
Ugumu tatizo ndo ni kwamba issue ni kwamba yani support inakuwa ndogo sana, kupata management yenyewe nayo inakuwa kipengele. Yeah.
Tunawaconvince vipi washikaji kama hivi, bwana mimi na kazi yangu hii, mtu anaweza kutia nguvu yake akasupport. Kwa nini huwa mnapenda sana kuwa nyuma nyuma sana underground?
Kusema kwamba tunakuwa nyuma ni jambo ambalo si sahihi. Hamna mtu ambaye anakuwa nyuma, hamna underground ambaye anakuwa nyuma. Mimi na imani kila mtu anakuwa anapambana kwa nafasi yake, ila isipokuwa ni kwamba nahisi kama nafasi au muda wenyewe ndio unakuwa bado hujazungumza. Ila muda unapozungumza, unajua mastaa wote hawana walikuwa ni underground, ila muda wao ulipofika ndio maana wamefika sehemu ambapo mpaka sasa hivi wapo. Kwa sio kwamba hamna underground ambaye anakuwa nyuma kwa kitu ambacho anakifanya, ila isipokuwa nahisi ni muda tu pekee ndio unakuwa bado hujazungumza.
Mtu asipoheshimu kile ambacho unakifanya, reaction yako huwaga ikoje yani kwa yule mtu ambaye hajaheshimu katika talent yako ambayo unayo?
Mimi kwa upande wangu naamini kwamba mtu anayekuchafua ndo anabidi akusafishe. Yeah, kwa hiyo kama mtu ambaye heshimu kitu ambacho nakifanya, najua siku moja ataheshimu tu, ila mimi situmii nguvu kumwambia kwamba kitu ninachokifanya sahihi, yeye amini anachokiamini, ila siku moja ataamini ninachokiamini mimi.
Inabidi tumconvince ile aamini kile unachokifanya.
Yeah.
Sio? Bwana mtazamaji wa CMB Bright TV, nilikuwa na mwanangu sana anajulikana kama Takesh. Jamani, rapa anaweza kufanya vizuri sana katika mziki wake. I hope umeweza kufurahia hii interview. Cha kufanya ni very simple, ingia tu katika page yetu ya CMB Bright TV, usisahau kusubscribe, ka like na ka comment pia. Jina langu ni Nodo Mills. Kwa yale ambaye anataka kuniambia chochote kupitia social media, ingia pale andika tu Nodo Mills and NODOMILLS. Unyama na kwa ni mwingi, niambie tu Nodo, mwanangu leo umezingua kinoma noma ni. Alafu mimi nitaruka nawe katika comment yako. Fresh and kilo safi. Behind the camera alikuwa director Panza, anafanya vizuri kabisa. Tukutane tena next time. Ciao.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.